Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Katika video hii ya leo nimekuja kufahamisha jinsi gani ya kuweza kufungua WhatsApp katika kompyuta yako. Watu wengi wamekuwa wanahitaji kutumia WhatsApp wakiwa na laptop zao, lakini hawafahamu jinsi ya kuweza kufanya hivyo. So angalia video hii kuanzia mwanzo hadi mwisho ili kuweza kuona hatua zote zile ambazo nitakufahamisha hadi kuweza kufanikisha kuweza kutumia WhatsApp katika kompyuta yako. So tayari mimi nipo na simu yangu hapa na kompyuta kwa ajili ya kuweza kukuonesha hatua kwa hatua jinsi ya kuweza kuconnect WhatsApp katika kompyuta yako. Kwa hiyo kitu cha mwanzo ambacho unahitajika kuweza kufahamu, lazima uwe na access ya internet, kwa sababu internet ndio ambayo itaturuhusu kuweza kufungua hiyo WhatsApp na kuweza kuona chattings na vitu vingine. Lakini pia kwa mara ya kwanza tutahitajika kuwa na browser, ambapo mimi nitatumia browser yangu ya Google Chrome, lakini kama wewe unatumia browser aina nyingine, mfano Mozilla Firefox ama Microsoft Edge, haina shida yoyote, fungua hiyo browser ambayo unaitumia. Kila browser inakuwa na ile sehemu ambayo unaenda kusearch vitu ili kuweza kupata results mbalimbali, okay? Na katika browser yetu ya Chrome ambayo tunaitumia, huko juu ndipo ambapo tunakuwa tuna search vitu tofauti tofauti. So utakuja katika ile sehemu ya kusearch, utaandika WhatsApp Web, okay? Then click enter katika keyboard yako ama search hiyo keyword ulioingiza hapo WhatsApp Web, na Google itaweza kusearch na kukuletea result, majibu tofauti tofauti. Lakini sisi link ya mwanzo ndio ambayo tutaingia hapa, ambayo ndio official site ya WhatsApp. Kama unavyoona hapa chini kuna link nyingine ambayo ni ya download WhatsApp. Maana yake sasa hivi kuna uwezekano wa kupata application na kuweza kutumia WhatsApp katika application, tofauti na zamani ilikuwa lazima ufungue browser na uweze kuconnect WhatsApp kwa kupitia katika web. Lakini sasa hivi nitaenda kukuonesha katika video hii jinsi ya kudownload application ya WhatsApp na kuweza kutumia katika kompyuta yako. Kwa njoo zako hapa katika WhatsApp Web, click link ya kwanza kabisa, itafunguka huku katika peji hii inaonekana hivi, na hapa kuna vitu kadhaa ambavyo utahitajika kuweza kuvielewa. Kitu cha mwanzo kabisa ni hii button ya kuweza kuget the app. Hii itakupatia application. Utapo click hii button ya kijani hapa, moja kwa moja inakupeleka katika Microsoft Store na itakupatia WhatsApp application kwa ajili ya kuinstall katika kompyuta yako. Lakini pia una uwezo wa kutumia WhatsApp katika kompyuta yako kwa kufuata hizi hatua hapa chini. Hatua ya kwanza ni kufungua WhatsApp katika simu yako, na ndio maana nikawa na simu hapa kwa ajili ya kuweza kukuonesha hizi step hapa. Lakini hatua ya pili ni kuclick hivi vidoto vitatu katika simu yako na baadaye kuweza kuclick katika sehemu iliyoandikwa link device, na kisha kuclick katika button ambayo inasomeka link a device, na baadaye kuweza kuscan hii QR code hapa kutoka katika simu yako na kuscan hapa katika screen ya laptop yako. So kwa wale watumiaji wa iPhone kidogo step hii ya pili ipo tofauti kama unavyoona, wao watahitajika kuweza kuclick setting katika WhatsApp yao. Lakini pia sio njia hizi tu ambazo unaweza kutumia kuweza kuscan QR code, kuna njia nyingine ambao wameiongeza hapa sasa hivi. Mwanzoni ilikuwa haipo kipindi cha nyuma huko, lakini sasa hivi una uwezo wa kuconnect WhatsApp yako katika laptop kwa kupitia namba yako ya simu, okay? So utaklik hapa, utaletewa options nyingine, itakuhitaji uweze kuweka nchi ambayo upo ili kupata ile tunaita zile code, okay? Then baada ya hapo utaweka namba yako ya simu na kuclick next, na utaweza kuconnect na WhatsApp kwa kupitia njia hizi. Lakini sana huwa tunatumia hii QR code kwa sababu tunakuwa tupo nazo simu zetu, tunahitaji tu kuscan na tayari utakuwa umeweza kuconnect na WhatsApp katika laptop yako. Lakini huku chini kabisa kuna hii tutorial ambayo tayari WhatsApp wenyewe wametengeneza simple na kufahamisha wewe jinsi ya kuweza kuconnect WhatsApp yako kwa kufuata hii tutorial. Unaweza ukaplay hapo ukaona zaidi, ni simple tu, wanakuonyesha hatua kwa hatua kwenye simu unafanya vipi na utaweza kuona. So wacha tuanze na step hii ya kwanza. So nitavuta simu yangu mimi hapa na nitaingia katika WhatsApp kama tulivyoambiwa. Kisha huku juu kuna vidoto vitatu hivi, tumeambiwa tu click, na baada ya hapo itashuka context menu kama hii. Tumeambiwa tuingie katika sehemu iliyoandikwa link devices. Kumbuka mimi natumia Android, kwa hiyo watumiaji wa iPhone watahitajika kuingia katika settings. So hapa link devices, then tumeambiwa tuingie katika link device ambayo ni hii button rangi ya kijani hapa. Hii itatuwezesha sisi kuweza kuscan hii QR code ambayo unaiona katika hii screen yangu ama unaiona katika hiyo laptop yako huko utakapofungua katika hii page ambayo tumeletewa. So nitaklik hapa link a device. Itakuhitaji kuweza kuingiza PIN ama password ama fingerprint ambayo unaitumia katika simu yako, kwa sababu vitu hivi Ni privacy kidogo, sio kila mtu ambaye atashika simu yako aweze kuconnect tu WhatsApp na device nyingine. Ndo pale unasikia mtu anasema anafuatiliwa WhatsApp yake, chatting zake zinaonekana, kwa sababu ilitokea tu pengine iliweza kulink hiyo WhatsApp yake na device nyingine, kwa yule mtu ana uwezo wa kuona ile WhatsApp yake, chatting na vitu wengine. Kwa hiyo hakikisha unaweka pin yako ama unaweka fingerprint ambayo unaitumia kwenye simu, na hapo sasa itakuwezesha kuweza kuscan kama hivi ambavyo unaona mimi katika simu yangu sasa hivi tayari nina uwezo wa kuscan, na nitascan hapa katika hii QR code ambayo tumepatiwa katika laptop, na kama hivi ambavyo unaona tayari ina login au katika kompyuta inafunguka na ina loading zile chat zangu, na tayari itafungukia katika WhatsApp. Ukiangalia katika simu huku tuna muonekano tofauti sasa hivi, umeongezeka kitu. Kuna hii Google Chrome Windows ipo active, ikimaanisha kuwa tayari kuna device imekuwa linked na WhatsApp yangu na tayari ina uwezo wa ku-interact na WhatsApp yangu, kuchat na chatting zangu, vitu vyote inaweza kufanya. Sasa kwa wale ambao wana wasiwasi WhatsApp zao zimekuwa linked na device fulani, hawajui wao, hawajawahi kufanya hivyo, basi wanaweza kuja kuangalia tu huku katika link device, wataziona hapa device zote ambazo zimekuwa linked na WhatsApp yao. Kwa kama hapo utakuta kuna device zimekuwa linked na WhatsApp yako, hakikisha unafahamu hiyo device iliyokuwa linked ni device ipi, ama kama hujafanya wewe itakubidi uifunge ama uilog out. Nitakuonesha hapa muda sio mrefu. Kwa hiyo katika laptop kama hivi ambavyo unaona WhatsApp yangu imefunguka hapa, na uwezo wa kuchat na kuweza kutumia WhatsApp katika laptop. So kama unavyoona kuna vitu vyote ambavyo tupo navyo katika WhatsApp za kwenye simu, tupo na communities, tupo na status, tuna uwezo wa kuangalia, tunaweza ku channels kuzipata, tunaweza kupata new chat, uka create new chat, ukachat na mtu. Lakini pia kuna hivi vidoto vitatu ambavyo vinatupatia some settings, pia tuna uwezo wa kuzipata na chatting zako utaziona zina display hapa. Kwa sasa mimi sipo na chat yoyote, hata katika simu yangu umeona sipo na chatting yoyote, na ndio maana huoni chat hapa. Lakini pia namba za simu na majina utaona zinakuja vile vile kama katika simu. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kufungua WhatsApp katika laptop yako kwa rahisi zaidi. Sasa twende tukaangalie ile njia ya kuweza kudownload application. Kama unavyoona hapa, tunahimizwa kuwa tutumie app ya WhatsApp katika Windows, okay? So na inapatikana wapi? Katika Microsoft Store. Kitu ambacho nitakifanya mimi hapa, nitai log out hii. Kwa mfano umeshamaliza kutumia katika laptop na huhitaji iweze kubakia humo humo, unaweza kuifuta tu ama kuilog out hii WhatsApp ambayo umeconnect na simu yako kwa kuclick katika hii simu yako hapa katika hii device Chrome mfano, ukaclick kama hivi, then itakuja option mbili, ku log out ama ku close hii box iliyokuja hapa. So uta log out na hapo utaona hii device yako imelinked it's Zanzibar. So uta click log out na itakuwa log out, na hata katika kompyuta itaondoka. Ili kuweza kuipata mara ya pili itakubidi uscan kama ulivyofanya hizi step ambazo tumezipita hapo awali. So hapa tayari na huko katika laptop umeona ina log out na mtu hataweza kuitumia tena hadi kuweza kuscan kama tulivyofanya mwanzoni. So wacha tukachukue sasa application ya WhatsApp kutoka katika Microsoft Store ili tuweze kufungulia WhatsApp katika application, na muda wote ambao tunahitaji kutumia WhatsApp tusitumie browser ya Chrome ama browser nyingine yoyote, bali tufungue application ya WhatsApp na tuweze kutumia huko. So Microsoft Store nitaifungua hapa. Kila mtumiaji wa Windows nadhani yupo nayo Microsoft Store. So utaifungua kama hivi na utakuja sehemu hii ya juu kabisa ya kuweza kusearch app mbalimbali na utaandika app ambayo unahitaji, ambayo sisi tunahitaji WhatsApp. Okay? So hapa nitaandika WhatsApp kama hivi, na hizi hapa WhatsApp kama unavyoona, nitakuja nitaclick hii ya kwanza hapa WhatsApp app. So hii hapa nita click open, na mimi imekuja button ya open kwa sababu tayari nimesha download WhatsApp katika kompyuta yangu. Nikisearch hapa naiona application ya WhatsApp tayari imo ndani ya kompyuta yangu. Hii hapa umeona tayari ipo installed, lakini wewe kwa vile ndo mara ya kwanza, basi itakubidi uclick install. Itakuja itasoma install hii button ya open, then baada ya kuinstall ndio itakutaka sasa uweze kuopen. Kwa utafanya hivyo na uta open na WhatsApp yako itafunguka kama hii ya kwangu, na hapa itakuhitaji uweze kuclick button hii ya get started na uta click, Na utaletewa zile information kama tulizoziona katika browser yetu ya Chrome kule tulipo connect kwa mara ya kwanza WhatsApp katika kompyuta, zile zile utazifata na kuweza kuscan hii QR code hapa na kuconnect WhatsApp katika hiyo application ambayo umeidownload. Lakini pia unaweza kuclick hapa link with a phone number, ukachagua hapa country na ukaweka mfano Tanzania, ukasearch tu hapa Tanzania, ukachagua hii hapa na ukaweka namba yako ya simu ambayo unatumia hiyo WhatsApp na ukaweza kuclick next na ukaconnect. Lakini wacha tutumie QR code hapa kwa vile hatujatoka bado katika hii link device. Nitafuta simu yangu, nita click link device, nitaweka pin, then nitaweza kuscan hapa QR code na tayari nimeconnect kama hivi, na WhatsApp yangu hapa inavuta kuingia katika kompyuta yangu kama unavyoona zile message ambazo nimetoka kufanya nazo kazi muda sio mrefu katika simu na huku zitaingia katika kompyuta. Na tayari sasa hivi nipo na application ya WhatsApp katika kompyuta yangu na inaonekana hivi, tofauti na ilivyokuwa ikionekana katika web. WhatsApp yetu hii sasa hivi inaonekana hivi, ikiwa hapa kuna kwenye archives chats kuna 12, lakini pia katika chat hapo utaziona ikiwa tayari wewe una chat ambazo ulikuwa ukichat nao watu, utaona zina display hapa, namba za simu, kila kitu utaziona, profile picha yako yuko chini. Lakini pia hapa kuna settings ya hiyo WhatsApp katika laptop yako. Okay, na kuna setting ambazo zinafanya kazi mbalimbali, nitakuja kufahamisha. So endelea kufuatilia YouTube channel yangu, like video hii, subscribe kama bado hujasubscribe, ili usiweze kupitwa na video ambazo nitakuwa nikiupload. Kuna vitu vingi vya kuweza kujifunza jinsi ya kutumia WhatsApp hii ya kwenye kompyuta na njia gani ambazo zitakuwezesha kutumia WhatsApp hii bila kuwepo na simu yako. Nitakuja kufahamisha vitu vyote hivyo, so usiwe mbali na YouTube channel yangu. So kama hivi ambavyo unaona, ukiclick unaona calls status. Okay, so unaweza kuclick na kuweza kuinteract na hivi vitu huku na kuweza kutumia WhatsApp katika kompyuta yako. Hapa tayari utakuwa umeshafungua WhatsApp katika kompyuta yako na unaweza kutumia mara kwa mara ukiwa na kompyuta yako tu bila kuwepo na simu. So kwa mfano, wacha tufunge Microsoft Store na WhatsApp tumeifunga, na hii browser yetu acha tuifunge hapa. So ikitokea umekuja mara ya pili na unahitaji kufungua WhatsApp, sasa hivi haina haja ya kuingia katika browser, just moja kwa moja search application yako ya WhatsApp hapa, itakuja kama hivi na uta click open na itafunguka na utaendelea kutumia WhatsApp yako kama kawaida. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuconnect WhatsApp katika kompyuta yako na kuanza kutumia. Katika simu huku utaona katika hii sehemu ya link device tayari hapa inaonekana kuna device tumeconnect nayo ambayo ni ya Windows kama hivi ambavyo unaona, kama vile ambavyo tumefanya mwanzo kule tukaona ni Chrome kule kwa sababu tulitumia browser, na hapa ndio hivyo hivyo. Kama utahitaji ku log out ili muda mwingine ukija tena uweze kuscan, basi unaweza kufanya hivyo kama nilivyokufanyia pale awali nilipokuonesha. So nadhani video hii itaweza kukusaidia kwa njia moja ama nyingine, na kama kuna error yoyote umekutana nayo, kuna shida yoyote umeipata, utaniambia katika sehemu ya maoni na nitaweza kusaidia, nitaweza kulifanikisha hilo na utaweza kutumia WhatsApp katika kompyuta yako kama kawaida. Kama una maswali yoyote pia usiache kuniuliza katika comment, utaniambia huko na mimi nitaweza kujibu. So like video hii, subscribe kama bado hujasubscribe, na share na wengine nao wapate kuona jinsi gani ya kuweza kutumia WhatsApp katika kompyuta zao. Na usikose video ambazo zitafuata, tutakuja kujifunza baadhi ya vitu ambavyo ni muhimu kuweza kuvielewa katika hii WhatsApp ambayo utakuwa umeifungua katika kompyuta yako. Asante sana.